Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena neema ya kuwa na kipindi kizuri tena leo. Natamani tuanze kwanza kwa kumshukuru Mungu ili tupate pia nafasi ya kuweza kulitafakari neno la Mungu ambalo ametupa tena siku hii ya leo. Tumshukuru kwanza Mungu. Baba, tunalibariki jina lako, tunakutukuza mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza na nguvu. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya huruma zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa kuwa umetupa tena neema na nafasi ya kusogea tena mbele za uso wako, e Bwana. Tunaomba utusamee kwa uovu tulio nao, utusamee kwa uasi tulio nao, utusamee kwa dhambi tulizo nazo, utusamee kwa makosa na hatia tulizo nazo. Mahali ambapo tumekosea kwa maneno, kwa mawazo na kwa matendo, tunatubu na kuomba rehema, tukiomba damu yako Yesu itakase roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, ili tupate kibali machoni pako. Roho Mtakatifu, karibu, chukua nafasi ndani ya mioyo yetu, ndani ya vinywa vyetu, ndani ya fahamu zetu, ukatufundishe na kuachilia maarifa yako na ufahamu wako ndani yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema urejesho wa nuru yako, urejesho wa nuru yako. Na kichwa hiki kimesimama na andiko kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi ule wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitilika ukiwa juu ya mlima, wala mtu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waingiao nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii mistari ambayo tumesoma, tunaona kusudi la Mungu ni kwamba sisi tuwe nuru. Kusudi la Mungu ni kwamba sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Na kama alikusudia sisi tuwe nuru ya ulimwengu, ina maana hakukusudia sisi tuwe na giza lolote katika maisha yetu. Sasa na leo katika kichwa hiki ambacho nimekwambia tunarudisha urejesho wa nuru, ni kwamba kusudi la Mungu ni sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Na kama Mungu alikusudia sisi tuwe nuru ya ulimwengu, ina maana unapokuwa nuru, ina maana unaangaza, watu wanakuona, watu wanaiona thamani yako, watu wanaona kile ambacho Mungu amekupa, watu wanamuona Mungu ndani yako. Na maana sema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo Mungu ili atukuzwe ni lazima tuwe na nuru, na lengo la Mungu kutufanya tuwe nuru ni ili watu wayaone matendo yetu mema, wapate kumtukuza Mungu. Na tukisoma katika kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 60, Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Isaya sura ya 60 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litaifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijiria nuru yako, Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndivyo utakavyoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasiria. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hawa warukao kama wingu, kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea, na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuwaleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watahudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Hebu tujiulize, kwa nini anasema nuru yako imekuja? Ina maana hii nuru ilikuwa wapi? Ni nani aliiba? Na kwa nini inakuja? Imetoka wapi? Ni kwamba kusudi la Mungu alikusudia sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Na kwa kuwa Mungu alikusudia sisi tuwe nuru ya ulimwengu, ili watu wapate kumtukuza Mungu kupitia sisi, ili watu wapate kuyaona matendo mema kupitia sisi, anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Ina maana anaposema nuru yako imekuja, ina maana nuru haikuwepo mahali ambapo ilitakiwa iwepo, lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa urejesho, mwenye uwezo wa kurejesha kitu ambacho hakikuwepo kikawepo, na leo anakurejeshea nuru mahali ambapo hapakuwa na nuru, ili uweze kuangaza, ili pia ili watu waweze kumuona Mungu kupitia wewe, ili pia Mungu aweze kutukuzwa kupitia wewe. Anasema Bwana atakuzukia wewe na mataifa wataijilia nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kuna tofauti ya kuwa na nuru na kuwa na giza. Nafsi ya mtu ambayo haina neno ina maana ina giza ndani yake, na nafsi ya mtu ambayo ina neno la Mungu ndani ina maana hiyo nafsi ina nuru. Na kwa kuwa hiyo nafsi ina nuru, basi itasababisha kukutana na vitu vifuatavyo. Mtu mwenye nuru anakutana na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, milango yake inakuwa wazi. Cha pili, anajiliwa na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kubwa ambazo zinatufanya leo turejeshe nuru ndani mwetu ni kwa sababu Mungu anataka akukutanishe na watu sahihi, kwa sababu ukiwa na giza, watu sahihi hawataweza kukuona, hata malango yako hayataweza kuwa wazi kwa ajili yako, kwa sababu giza linazuia usione watu sahihi.
Lakini pia giza linazuia milango yako isiwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani nikuombee kwamba ile nuru ambayo ilikuwa imeondoka kwenye maisha yako iweze kurejea. Ile nuru ambayo ilitakiwa ikukutanishe na watu sahihi ili iweze kurejea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uelewe mambo makubwa haya mawili, kwamba kwa nini leo tunarejesha nuru. Kwa nini tunarejesha nuru? Ni kwa sababu ili uweze kukutanishwa na watu sahihi unahitaji kuwa na nuru. Ili milango yako iwe wazi unahitaji kuwa na nuru. Na ndio maana hapa nazungumza kwamba hao watakaokuja watakuletea dhahabu, watakuletea fedha, watakuletea utajiri. Utajiri hauwezi ukaletwa mahali ambapo hapana nuru. Dhahabu haiwezi ukaletwa mahali ambapo hapana nuru. Utajiri hauwezi ukaletwa mahali ambapo hapana nuru. Kwa hiyo ili watu sahihi wakuone, ni lazima kwanza uwe na nuru ndani mwako. Lakini ili milango yako pia ya kuletewa utajiri, ya kuletewa fedha, ya kuletewa baraka, ya kuletewa vitu vyema ambavyo umekusudiwa na Mungu, ni lazima uwe na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikuombee ile nuru ambayo ilikuwa imeondoka kwenye maisha yako iweze kurejea, ili mahali ambapo ulikuwa huonekani uweze kuonekana. Kuna wengine wanafanya kazi lakini kazi hazionekani. Kuna wengine wanafanya biashara lakini kwenye biashara zao hawaonekani. Natamani nuru yako ikisharejea, ulikuwa huonekani kwenye biashara, utaanza kuonekana. Ulikuwa huonekani kazini, unaanza kuonekana. Ulikuwa unafanya kazi nzuri hazionekani, zitaanza kuonekana. Ulikuwa unafanya biashara haionekani, itaanza kuonekana. Ulikuwa unafanya huduma haionekani, itaanza kuonekana, kwa sababu nuru imerejea ndani yako. Natamani nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mtakatifu, tunasimama kwenye lango la toba tukiomba toba kwa ajili ya uovu na dhambi na uasi uliotumika kama mlango wa kutuondolea nuru ndani yetu. Tunatubu na kuomba rehema mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, mahali ambapo adui aliondoa nuru akatuingizia giza kwenye maisha yetu, tukawa hatuonekani katika kila eneo, Mungu mtakatifu, tunaomba toba. Mahali ambapo adui aliondoa nuru akatuingizia giza, hata kazi njema tulizokuwa tukizifanya zikawa hazionekani, hata biashara tulizokuwa tukizifanya zikawa hazionekani, hata e Bwana huduma tulizokuwa tukizifanya zikawa hazionekani. Tunaomba toba, tunaomba rehema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo tunaondoa kila giza juu ya mpendwa huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, kila giza ambalo tumeingiziwa katika roho tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu, kwenye miili yetu. Tunaondoa kila giza katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, tunarejesha nuru kwenye mioyo yetu, tunarejesha nuru kwenye nafsi zetu, tunarejesha nuru kwenye hatima zetu, tunarejesha nuru kwenye kazi zetu, tunarejesha nuru kwenye biashara zetu, tunarejesha nuru kwenye ndoa zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kama e Mungu ulivyosimama katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 ukasema iwe nuru, ikawa nuru, na ukaondoa giza. Mungu mtakatifu, na sisi tunasimama katika ulimwengu wa roho, tunaondoa kila giza kwenye maisha yetu. Tunatamka iwe nuru kwenye roho zetu, iwe nuru kwenye kazi, iwe nuru kwenye biashara, iwe nuru kwenye fikra, iwe nuru kwenye ufahamu, iwe nuru kwenye hiyo ndoa, iwe nuru kwenye hiyo biashara, iwe nuru Kwenye hiyo kazi, iwe nuru kwenye hiyo huduma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, ukajifunue na kuonekana kwenye maisha ya mtazamaji huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu kajifunue katika uweza na nguvu, ukirejesha nuru iliyokuwa imeondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, kuanzia sasa tunainuka na kuangaza kwa kuwa nuru yetu imerejea katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ukatukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yetu, ukatukutanishe na watu sahihi waliobeba baraka zetu, waliobeba mafanikio, waliobeba ustawi wetu. Mungu katukutanishe na watu sahihi uliotukusudia tangu mwanzo katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Mungu mtakatifu, na milango yetu iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe, ikawe wazi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nuru yako e Bwana ikatukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yetu, na milango yetu ya baraka ikafunguke, na milango yetu ya kufanikiwa ya biashara na kazi ikafunguke katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Asante Mungu aliye hai, pokea heshima na utukufu na shukrani kwa kuwa umesikia maombi yetu na umejibu zaidi ya mawazo yetu na umejibu zaidi ya kuwaza kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu mtakatifu kwa kuwa umesikia kuomba kwetu, kwa kuwa umejibu na kutenda katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Wote tuseme amen. Basi Mungu atubariki. Kwa jina naitwa Mwalimu Abdiel Edwin. Usiache kulike, kusubscribe kwenye hii channel ambayo inarusha matangazo haya, inarusha mahubiri haya pamoja na maombi. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.